Mawili usiamini, la ta'man ala ithnain, mambo mawili usiamini. La ta'mananna imra'atan wa rajula kabiraini fi khalwa, usimuamini mwanamke na mwanamume wanaofaa kuoana kukaa faragha peke yao. Usimuamini mwanamume na mwanamke wanaoruhusiwa ndoa baina yao. Usiamini kama kuna usalama ukiwaona wamekaa faragha peke yao, usiwe na imani, ujue kuna shida imeingia. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yakul ma khala rajulun wa imra'a kabiraini illa kana shaitanu thalithahuma. Mtume anasema hawakai faragha mwanamke na mwanamume wakubwa wanaofaa kuoana, shetani atakuwa ni watatu wao. Usiamini. Kule kwetu mara nyingi nimewaambia, na zile nchi ninazojaliwa kutembea hapa duniani nimewaambia hivi, baadhi ya dunia za kisekula ambazo mstari wa sharia ya Allah hautakiwi, kuna tatizo, kuna ikiwemo Tanzania, kuna tatizo la mgonjwa wa kike kutibiwa na daktari wa kiume hospitali, na daktari wa kiume kuwa ni daktari wa mtoto wa kike hospitali. Kuna hilo tatizo sehemu kubwa ya ulimwengu. Na ukiwauliza madaktari waambie usiwe na wasiwasi, huu ni wito hapa, hii kazi ni kazi ya wito, ni da, lakini la naarifu almunadi wa man almunada. Ukisema ni wito, lazima kaitana ni wito huo. Wa ukafaragha mtu na mwanamke pahali pamoja, nani kaitwa? Ni wito. Unakwenda maskini hospitali na mkeo au kipenzi, binti yako kafika umri wa kuolewa, ana maradhi ambayo itabidi daktari amwangalie mpaka kusikotakiwa, unamkabidhi daktari. Ni kitoto kidogo kidaktari maskini, kimevaa suti yake, kinazunguka yatamata. Halafu daktari atakwambia, mzee, tupishe pale nje, niachie mgonjwa wangu. Wa anta wallahi alazim tardha wa takhruj. Unakwenda nje, unamwacha binti yako na yule daktari ndani. Wanakaa humo dakika, dakika tena, 10 dakaik, 50 dakaik, kisha binti yako anatoka, anatengeneza mtandio wake vizuri, anakwambia baba, huyu daktari mzuri sana huyu, na kila nikiumwa nilete kwa huyu. Tafadhali kwa hisani yako nipata maradhi, daktari ni huyu, usinipeleke kwa daktari mwingine, daktari mahir. Na akitoka daktari na wewe unampa mkono, naam tabib, binti yangu kanambia wewe ni daktari imara sana, kila akiumwa basi mimi nimlete kwako. Haya hayatakiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaofaa kuoana wasikae faragha peke yao, mamnuun man'an tamma, mamnun. Usiamini jinsia mbili kukaa faragha peke yao. Hadha kalamu Umar bin Abdul Aziz. Jengine la mwisho katika mawili ya kuto kuyaamini, anasema Umar ibn Abdul Aziz, la ta'manil imra'atan fi sirrin min al-asrari, usimuamini mtoto wa kike kumpa siri, usimuamini kabisa. Wanawake ni mama zetu, wametuzaa sisi, ni dada zetu, ni binti zetu, tunao shangazi zetu. Umar ibn Abdul Aziz ambaye kapata ladha ya kuwepo kwenye asri tukufu, asri njema, anasema mtoto wa kike usimwamini kumpa siri. Kwa nini? Mwanamke ukimpa siri, siri yako itabaki ni siri wakati mnacheka. Mkiwa mnacheka, mnafurahi, mnakula muhogo na chai kidogo, mnakula na shelisheli pale, ni siri kubwa sana hiyo. Siku utakapogombana naye kidogo tu, siri yako itakwenda kwenye uwanja wa vita, itakuwa si siri kuanzia siku ile. Na wengine wamekwenda mbali zaidi, kina mama zetu, alhamdulillah, wala hangoji ugomvi, la, hasubiri mpaka mgombane. Sasa hivi mkigombana kidogo, mna amani na siri umempa. Kule kwetu siku ya pili ya tatu atatoka, atakwenda kwa rafiki yake, wanaita shoga kule kwetu, shoga yake, na wana lugha. Mwenzangu nimekuja leo mimi nina ubuyu, wanaita ubuyu. Nimekuja mwenzangu nina ubuyu wa Zanzibar, ubuyu mtamu sana, lakini je, una kifua? Laki sadru, unacho kifua? Ye kifua kakosa, anatafuta kifua kwako. Una kifua mwenyewe, kifua hana maskini. Ile siri yako ndio ubuyu wenyewe anampa yule mwenziwe, na yule mwenziwe ana mwenziwe, ataenda kumpa ubuyu ule ule.
Ubuyu ule utagawanywa fi lahdha, Zanzibar nzima kila mtu kapata ubuyu. Mwanamke ukimpa siri, elimu inasema chagua yale mambo ambayo unaamini haya hata yakajulikana si tabu, yale ndio mwambie mke wangu nina siri yangu nihifadhie. Kwa hisani yako usimwambie mtu. Yale unayojua haya hayana tabu, maana siku ya pili atatolewa nje na yanaitwa jina lake ubuyu. Ittaqullaha fi ubuyu wama adraka ma ubuyu innaha adha wa amar. Hakadha almas'ala. Usimwamini mwanamke, si mimi Omar ibn Abdul Aziz, mwanamke usimpe siri. Sasa namaliza haya maneno kwa kisa. Rawaina alqissa fawallahi lastu a'lam sihhataha lakinaha qissatun fiha ibar wa idha. Watu wawili, mtu na mumewe, walikuwa na binti wao wa kazi, khadima. Wameishi naye vizuri sana yule mtoto wa kike. Baada sanawati, siku moja wale wanandoa wametoka katika dhurufu zao, wamemwacha yule binti wa kazi nyumbani. Tuhai taam, binti yuko matbakh, kafanya chakula kizuri sana siku ile, kizuri, katengeneza chakula sana, ameratib meza, kaweka vizuri meza pale, unafurahi ukiona kile chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia, ndugu Waislamu, chakula unaanza kufurahi na macho kwanza kabla ya ulimi. Tufahamu hivyo, chakula alichotupangia Allah tukala, tunapata faida nne kwenye chakula, na utaona ajabu, imebidi kushukuru, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza ya chakula ni burudani ya macho. Kikiandaliwa vizuri mezani unapata raha kukitizama tu, alaisa kadhalik. Faida nyingine, arraiha tayyiba, pua inaburudika kupata harufu nzuri ya chakula. Pemewekwa pale samaki wazuri wale, changu na jodari, alhamdulillah, unafurahi. Kuna ngisi na pweza, unaona raha. Chaza yupo, unafurahi. Harufu nzuri inapatikana. Na jambo la tatu, idha nazala taamu ala lisani, basi na kwenye ulimi unapata raha. Jambo la nne ni ile sarf ya Allah subhanahu wa ta'ala bimawazinihi, uko ndani anaposwarifu sasa, hichi chakula kiwe ndio maji, hiki kitakuwa damu, hichi kitakuwa vitamin gani, hiyo ni kazi yake. Hizo ni faida. Na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu jaala dhalika almasra lihikmati takrim min qibali alkarim idha qabilu alkaramata tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Utamuona Allah ameweka macho hapa, akaweka na pua hapa, akaweka na mdomo hapa, ndani kuna ulimi kawa ni hapa, ili wakati wa kula vyote vinaburudika kwa pamoja. Jicho linaburudika hapa hapa, na pua inaona raha hapa hapa, baadaye kinywa kinafurahi hapa hapa. Na haya hatukumuomba Allah, katupa mwenyewe tu, hatukumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tizama karamu yake Subhana, akajua Mola hiki chakula unachokila la shak itafika muda kitatakiwa kutoka. Ikiwa hakikutoka ni maradhi, itabidi ukatibiwe. Ni neema kubwa sana baadaye chakula hicho kutoka. Lakini ule wakati kinapotoka, wallahi alazim, huhitaji kukiona muda wa kutoka, huhitaji kusikia raiha muda wa kutoka, wala huhitaji kusikia ladha yake. Barabara ya kutokea akaiweka huko fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayara, ili mambo yakitoka huko wewe hushughuliki nayo. Alishindwa nini Mola? Mola hakushindwa. Angejalia macho hapa na pua ndio hapa na kinywa ni hiki, na barabara ya kutokea ikawa hapa, ingekuwa kuna adhabu kiasi gani? Lakini barabara iko fi qarati shamalia huko, wewe unakuwa murtah. Ni katika fadhila ya Allah alokupa bila wewe kumuomba, bila ya kumuomba subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu kushukuru sana hapo. Sasa wametayarishiwa chakula, mtu na mkewe na binti yao wa kazi, lakini kisha ule binti akaondoka. Ndio kaondoka kabisa, kaacha kawaandalia chakula ziguru na ameondoka ala tul, kachukua na nguo zake na kila kitu kaondoka. Wamerejea wale wanandoa, wamekuta chakula murataba, kiko vizuri kabisa, nyumba nadhifu, kaweka vizuri sana, lakini hayupo khadima. Aina hiyo wamemtafuta mule, hajulikani alipokwenda, wakakata tamaa naye. Yule mume kamwambia mkewe, mke wangu, Huyu binti wa kazi amekusudia kutuua, ametia sumu kwenye chakula hiki, alafu ameamua kuondoka ili sisi tufe. Mkewe kamwambia, aina arafta hadha, ulijuaje? Sisi sote tulikuwa hatupo. Akaamba, la adhunnu innahu wakaa fi dhanni, huyu binti lengo lake kutuua. Sasa hiki chakula tusikile, tusikile kabisa, lakini tufanye majaribio kwa paka. Tuchukue kiasi tumpe paka. Ikiwa paka atakula hiki chakula akaendelea kuwa hai, na sie tutakula. Akifa paka, sie tumesalimika. Kikachotwa kile chakula kidogo, akarushiwa paka. Paka amekula kile chakula. Wakakaa wanamsubiri paka wao, hali yake itakuwaje? Mara katoka zake nje paka na shughuli zake. Wakajiridhisha chakula hiki kiko salama, paka hajafa bwana, njoo mke wangu tule chakula. Faakala, wamekula kile chakula karibu na kukimaliza. Amekuja jirani kutoka nje, anaambia, nyie watu, mbona paka wenu amekufa huko nje, hamji kumtoa? Muda mrefu kafa yule paka, mbona mnamwacha hamji kumtoa? Fakala inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, mwisho wa uhai wetu ni leo, maadama paka amekufa na sie tunakufa. Na kuna usemi wa Kiswahili unasema paka ana roho ngumu sana, ikiwa yule mwenye roho ngumu kafa, si tutakufa fil hali. Wamebabaika wale watu wawili. Sasa yule mume akabidi kumwambia mkewe, jambo la kufichua siri linaanzia hapa. Kaambia mke wangu, nisikilize, sisi hatuna tena salama, tunakufa. Ni bora tukafa tumesafiana nia na moyo. Yako mambo huyajui, nataka uyajue. Tukifa ufe ukiwa umenisamehe, hapana tabu kati yetu, umenisamehe kabisa. Ehe, mume wangu, kuna habari gani? Akaambia, sikiliza mama, huyu binti wa kazi mimi nilifanya naye machafu na akapata ujauzito. Ujauzito huu hivi alivyoondoka unakaribia miezi 4. Bila shaka kafahamu sasa atafahamika na litakuwa tatizo. Ameamua kututilia sumu ili tufe aondoke. Hiyo ndo tatizo mke wangu, na kuomba unisamehe fi dunia wal akhirah. Yule mama akamwambia, ihda waarih nafsaka wa badanaka, nimekusamehe mume wangu, hilo moja tu, mimi nina mengi, mimi nina mengi kabisa, subiri nikueleze na mimi yangu ili unisamehe, tusameheane. He, mke wangu una mengi, basi tafadhali usiniambie mengi, nimekusamehe, niambie moja tu. Hayo mengine nimekusamehe kabisa, usiyataje, niambie moja tu. Akamwambia sawa mume wangu, humu ndani tuna watoto wanne, Allah ametupa hawa watoto wanne, wa kwako wewe mmoja tu. Humu ndani una mtoto mmoja tu. Yule mtoto wetu wa kwanza yule mimi nimezaa na ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, yule fulani. Huyu mtoto wa pili nilizaa na jirani, jirani yetu yule pale fulani, ndio mtoto wake huyu. Na huyu mtoto wa tatu ni dereva wako, dereva wako ndo mwanawe huyu. Wewe humu ndani una mtoto mmoja tu ambaye umezaa na mimi, na wewe nakuomba unisamehe, tusafiane moyo, tuondoke akhera tuko salama. Na hili ni moja, nina mengi. Ile bwana kaanguka, moja limemtosha, moja limemtosha. Walipoambiana siri zao, amekuja jirani kutoka nje, anambia jamani, mna taarifa? Muda mrefu nimeona paka wenu kagongwa na gari na ameshakufa, nyinyi mbona hamji kumtoa? Kumbe yule paka hakufa na chakula chenye sumu, amekufa na ajali ya gari, amegongwa na gari. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa wanauliza, tuendelee na hii ndoa au ishie hapa? Mume wangu, ndoa yetu iendelee au tu ndio mwisho hapa? Akamwambia nitakujibu kwa vitendo. Talaktuki thalatha, mimi nimekuacha talaka tatu kuanzia leo, hii ndoa haifai kuendelea. Watoto watatu kumbe si wangu wote. Anaambia na wewe yule binti wa kazi, mbona umempa ujauzito? Kumbe tukaondoka kwa hayo. Ndoa ilikuishia hapo. As'alukum su'alan, toka ukoo alikotoka mpaka hii siku ya leo, ndoa yao ilitunzwa na nini? Hii ndoa ilitunzwa na siri. Kitmanul asrari fadhila. Asalukumullah ta'ala tiba awqatakum wa yaghfir lakum dhunubana wa yasur uyubana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.